Hakika kwa hiki ambacho leo hii tunaenda kukizungumzia, basi na mimi kimeniacha mdomo wazi. Sijawahi kutegemea wala sikuwa na wazo hili. Kumbe Bella Kombo ana mtoto mkubwa kiasi hiki. La, wambea tumekosa la kusema. Okay, twende kwenye point. So bana, si tu kuwa ni mtumishi, kumbe pia ni mama. Tena mtoto wake kafanana naye kuanzia macho mpaka kila kitu. So ukimtazama Bella Kombo na mwanae basi huachi kitu. So unaweza kusema ni mapacha lakini ni mama na mtoto. So bana, Bella Kombo kumbe na mtoto mkubwa tu na amegraduate. Hili jambo limetushtua sana. Ye mwenyewe alipost kwenye mtandao wake wa Instagram na kuambatanisha maneno aliyosema, tunamshukuru Mungu, kijana wetu amekuwa, we celebrate you son. Elewa hili neno tunamshukuru Mungu, yani hapo hajajizungumzia yeye. Angezungumzia yeye angesema ninamshukuru Mungu, ila akasema tunamshukuru Mungu kijana wetu. Kijana wetu. Yani hapo kaweka wingi. So bana, wengi wakawa wanajiuliza baba huyu mtoto ni nani? Na hata mimi najiuliza hivi ni nani kati ya hawa ambao wako hapa? Najiuliza ni nani? Je, ni huyu aliyevaa mawani? Lakini jibu linakuja hapana. Ni huyu ambaye anacheka pembeni? Jibu linakuja hapana. Okay, na kuachia wewe drop comment hapo utuambie. So tuendelee bwana. So bana, Bella Kombo amekuwa katika utumishi kwa muda mrefu sana, lakini maisha yake hapo private sana. Amekuwa ni mtu ambaye haweki vitu vyake public. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo mtumishi huyu amekuwa akifanya vitu vyake kimya kimya. So hata kuna baadhi ya story ambazo zinazoendelea kwamba amekuwa kwenye mahusiano na Zoravo, ingawa wao hawajawahi kusema hivyo. Na ikumbuke kwamba Zoravo alishawahi kuulizwa hilo swali kwamba vipi, mbona namna gani, vipi kuna ukaribu fulani hivi, akasema ni best friend wake tu, lakini pia ni mtumishi ambaye amekuwa akifanya naye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo bwana, hakuna jambo lolote baina yao. So kuna watu ambao tulikimbilia kwenye comment baada ya kuona Bella Kombo kaposti mtoto mkubwa kiasi hiki, tena amegraduate. Yaani miaka yote hiyo alikuwa kimya bila kusema lolote. So tukaamua kukimbilia kwenye comment kuona kipi kitakachotokea. So kuna huyu akasema kwamba kumbe Bella alishawahi olewa jamani, na ana mtoto mkubwa hivi, hongera kwake. Lakini mwenyewe Bella Kombo akasema haya wale wa kujiongeza twende kazi. Yaani alimjibu kwa namna hiyo. Kuna huyu Yebo akasema nimeangalia slide zote tayari, ngoja nisome comment sasa. VJ akasema tunaotafuta kuelewa tujuane, na tunayempenda Zoravo tujuane. Maisha yanaenda kasi, kasi mno. Bella, hebu tuache kidogo tuendelee kuwaza. Yaani kipindi ambapo watu wamekaa kwenye tafrani ya kujiuliza kwamba Bella Kombo na Zoravo vipi hivi na vile hivi na vile, kumbe yeye mwenyewe ana maisha yake nje na anaendelea. Kuna huyu mwingine akasema nimesikitika sana, nimekosa leo hii, hongera sana mtoto wetu. Kwa hiyo hatujajua anamaanisha nini. Kuna huyu mwingine akasema anasoma comment lakini kichwani anapita Zoravo, may the Lord have mercy on me. Yani huyu yeye ndo kaamua kabisa kuweka wazi. Huyu akasema amekufanana dada. Kuna huyu mwingine akasema congratulations dear, umekuza, Mungu aendelee kukutunza na familia yako, you are the best mother. Huyu mwingine akasema baba mtoto, ha nyie mbona hivi? Kwa hiyo akawa anajiuliza. Huyu mwingine tena akasema congratulations. Huyu mwingine naye akampa tena pongezi. Kwa hiyo bana kuna huyu mwingine akasema watoto wa kiume wana sifa ya kufanana na mama zao. Jamani hongereni dada Bella na mumeo. Mungu ni mwema mno, watoto wetu wamependeza sana. Huyu mwingine akasema congratulations, hongera sana aisee, anko wangu amekuwa. Kwa hiyo watu ni wengi sana, wengi mno, wengi mno, wengi mno. Kuna huyu ambaye akasema naitwa Bella na mwanangu anaitwa Alvin. Official Bella Kombo, barikiwa mtumishi. Kwa hiyo hivyo, kuna huyu akasema hii kitu napenda kusoma comment za watu tu hadi la, ngoja niendelee kusoma mie. Kwa bwana, comment ni nyingi, comment ni nyingi. Kuna huyu mwingine akasema kwamba I remember somewhere Sinza you come with your son, I think you visited ndugu au anti wa baba wa mtoto wako. Kwa hiyo huyu anaamua kufichua kwamba kuna siku Bella Kombo alienda kutembelea Sinza na kwenda kuonana, alikuja na mtoto wake, na ye mwenyewe anasema kwamba huenda Bella Kombo alienda kumtembelea ndugu ama anti au baba wa mtoto wake. Kuna huyu mwingine akasema haya, wenye midomo umetunyoosha na mumeo Mtoto mtulie. Kwa hiyo bana, comment ni nyingi sana kwenye upande wa comment section, lakini naomba na wewe drop comment hapo chini utuambie unaonaje. Je, ulikuwa unajua kwamba Bella Kombo ana mtoto mkubwa tu tena wa makamo yako? Basi drop comment hapo chini, utakomentisha kinoma noma. Bye bye.